Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibuni kwenye kipindi hiki cha maombi. Ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu amenipa ufunuo huu wa kuwaombea ninyi mlioko makazini, wafanyabiashara, wajasiriamali, wale mnaotufuatilia kwa njia ya Facebook, YouTube. Ni kipindi ambacho sasa rasmi kabisa tumekianza leo. Utakuwa unafuatilia kuanzia saa 1:30, saa 1:30 ukifungua Facebook, YouTube, tayari maombi hayo utayapata. Lengo la maombi haya ni kuwaombea watu wa Mungu, maana hii dunia imegawanyika vipande viwili. Kuna kipande kimoja kinaamini giza, lakini kuna kipande kingine kinaamini nuru. Kwa sababu ya ubize au kwa sababu ya ratiba zilizobana, wakati mwingine wengine mnashindwa kufika kanisani ili kuweza kuanza pamoja na Bwana. Kwa hiyo utakuwa unafungua tu Facebook yako, ukifungua hiyo saa 2 saa 1:30 mpaka saa 2 utakutana na maombezi haya. Maombezi haya ni maalum kabisa kwa ajili ya watu wanaofanya majukumu yao ya kila siku. Nitasoma maandiko machache alafu kisha nitaomba, sije tukachukua muda mwingi ili uendelee na majukumu mengine. Zaburi ile 91 mstari ule wa 10, Biblia inasema, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa lugha nyingine, Mungu anasema ukimtegemea yeye, ukiwa unamwamini yeye, kwa mfano unavyoanza naye kwa njia hii ya maombi, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Neno hema unaweza ukaweka chochote pale. Ya tauni unaweza ukaweka neno uharibifu, maana tauni ni ugonjwa. Sasa inaweza ikawa uharibifu wa biashara yako, hema yako inaweza ikawa biashara, hema yako inaweza ikawa kazi yako, hema yako inaweza ikawa chochote kile ambacho kwa kweli kinakuingizia riziki au unakitegemea. Sasa Mungu hapa anasema mabaya hayatakupata wewe. Mabaya maana yake hata kukosa wateja ni mabaya, kufukuzwa kazi ni mabaya, kukosa ajira ni mabaya, yaani kukosa riziki ni mabaya. Sasa Mungu anazungumza mabaya hayatakupata wewe. Kwa nini naongea na wewe, usimwangalie mwingine. Mabaya hayatakupata wewe. Neno hili ulichukue lile la kwako. Ninaposema mabaya hayatakupata wewe, jisonte wewe. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Maana yake tauni inawakilisha mambo mabaya, magonjwa, matatizo, ajali. Mungu anasema tauni haitakaribia hema yako, maana yake itakuwa mbali. Bwana kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mungu ni mwaminifu, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, mabodaboda, mafundi cherehani, saluni, wafanyabiashara wa maduka, wajasiriamali, machinga, wauza mboga mboga, wafanyakazi wa serikalini, mlioajiriwa na halmashauri, mmeajiriwa na makampuni binafsi, serikali kuu. Mungu anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Watumishi wa Mungu wenzangu, wachungaji, tunawindwa, wa maaskofu, viongozi wote wa dini, kila taasisi, kila eneo ulilopo unawindwa, japo hauoni anayekuwinda. Lakini Mungu anasema atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Wao wanatuma mapepo, wao wanatuma mashetani, lakini Mungu wetu anatuagizia malaika wanatulinda. Kuna vita vingi Mungu ambavyo anapigana anatulinda, hatuoni. Ashukuriwe sana Mungu kwa sababu alituficha mambo mengine tusiyaone, pengine kulingana na uwezo wetu tunaachana sana.
Mwingine akiona ulinzi anaolindwa inaweza kufika mahala akajivuna, akamsahau hata Mungu wake, akajiona yeye kama Mungu. Lakini nataka nikwambie, Mungu anaagiza malaika zake wakulinde. Mfano sasa ninapoenda kuomba, ninapoenda kukuombea, maana yake naenda kutuma malaika ili wakulinde katika njia zako zote. Anaposema katika njia zako zote, anamaanisha katika mapito yako yote unayopita, yaliyo katika mapenzi mema, atakuagizia malaika wakulinde. Kuna watu wengine wanatuma mapepo, wanatuma nguvu za giza, wanatuma mashambulizi, wanatuma ili uweze kuvamiwa, uvamiwe ili uharibiwe maisha yako. Lakini Mungu anasema hapa atakuagizia malaika wakulinde katika njia zako. Hiyo ni habari njema, mtu wa Mungu. Kwa hiyo utalindwa kwenye kazi yako, utalindwa ofisini kwako, utalindwa kwenye biashara yako, utalindwa kwenye familia yako. Atakuagizia malaika wakulinde katika kila njia unayopita. Maanake kila jambo unalolifanya malaika atakuwa pamoja nao. Wao wanatuma mashetani, wao wanatuma uchawi, lakini Mungu anatuma malaika. Malaika ni roho wasioonekana, lakini wanatulinda, wana nguvu kubwa sana wakiwalinda watu wa Mungu wanaomtegemea Bwana. Nataka sasa niombe kwa ajili yako wewe unayenisikiliza. Nimwite Mungu akusaidie, Mungu akuongoze katika majukumu yako ya kutwa nzima ya leo, akutunze, aitunze na familia yako, aitunze ndoa yako, atunze afya yako. Funika macho yako sasa, tuombe kwa dakika chache ili uweze kuendelea na majukumu yako. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ndiwe Mungu uliyesema maandiko haya. Umesema katika Zaburi 91 kuanzia mstari wa 10, mabaya hayatakupata wewe. Maanake mtu wa Mungu hatapatwa mabaya. Angalia mtumishi wako sasa, yuko kwenye majukumu yake, yuko kwenye ofisi yake, yuko kwenye biashara yake, yuko kwenye meza yake, pengine ni mfanyabiashara, pengine ni bodaboda, pengine ni mjasiriamali, pengine ni machinga, pengine ni bosi mahala fulani huko ofisini, anakusikiliza Bwana, maana umesema kwamba utaagiza malaika. Natuma malaika sasa waende kila ofisi, waende kila kona, waende barabara zote, watu wako walioko mahali pale. Naomba malaika akamlinde, akamtunze na hila zote za adui katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Iko mishale kwenye ulimwengu wa roho inayorushwa kwa ajili ya mtu wa Mungu, ninaipangua kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ukamtunze, tunza biashara yake, linda hema yake, linda ndoa yake, anapofanya majukumu yake ya siku ya leo, ninamfunika damu yako, afanye salama. Wanaofanya biashara uwape wateja, lakini walioajiriwa serikalini naomba ukaendelee kuwapa promotion, uwape Bwana Yesu kusafiri ili waongezewe mapato yao. Wengine Mungu hawajapandishwa muda mrefu, naomba Bwana Yesu ukawapandishe, maana ni Mungu unayeagiza malaika. Natuma malaika kwa kiongozi huyu aliyekaa miaka mingi hajawahi kupandishwa hata mshahara wake au daraja lake. Natuma malaika akamkumbushe bosi anayehusika, kama ulivyotuma malaika kwa Ahasuero akamkumbuka Mordekai. Natuma malaika kwa mama huyu, natuma malaika kwa baba huyu, akamkumbuke aliye chini yake, aweze kumpandisha na kumpa stahili zake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pengine mwingine anaumwa, ni mgonjwa anayefuatilia maombi haya, amelala hawezi kabisa. Mungu wa mbinguni, uliahidi unainua wagonjwa kitandani, na tuma malaika wa vita akapigane na mashetani waliomkandamiza huyo baba na huyo mama na huyo mtoto, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ainuke tena, endelee na majukumu yake. Ninakemea kansa, ninakemea presha, ninakemea kisukari, ninakemea magonjwa ya moyo, nakemea HIV. Toka, mwachie mtu huyu, mwache kwa jina la Yesu Kristo, ainuke tena katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki watu hawa kutwa ya leo, wakafanye kazi salama. Waimbaji wanaoimba nyimbo za Injili, Mungu naomba ukawabariki. Wachungaji wanaojiandaa kwa ajili ya ibada, Mungu naomba wabariki, naomba ukawatie moyo. Wengine wamechoka kulingana na changamoto za kiutumishi, wewe ni Mungu unayewatia nguvu, naomba ukawatie nguvu, waendelee tena kutembea. Wengine hawana riziki, wengine wamepungukiwa, wengine hawana mahitaji kabisa ya kawaida. Mungu tenda muujiza, maana hao ni kondoo wa malisho yako. Ninaomba ukafanye muujiza kama ulioufanya wakati wa jangwa, wanasafiri wana wa Israeli, uliwatokezea mana jangwani.
Mungu, ninaomba ukatokee tena, maana mtu huyu anakutegemea wewe. Wengine wamekosa ada ya kusomesha watoto wao, kupeleka shuleni, wameaibika, wengine wamefukuzwa watoto wao. Naomba ukatende muujiza, wewe ni mtenda miujiza, ukatokeze kama ulivyotokeza njia bahari ya Hindi, bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari. Mwingine Bwana anateseka, kuna bahari mbele yake imemzuia. Naomba nguvu ya miujiza ikatendeke, ili Bwana Yesu katokee muujiza, ikatokee njia katikati ya bahari, ikatokee njia katikati ya bahari. Aliyekosa ada, tenda muujiza Bwana. Ambaye amekosa hela ya matibabu, mwingine amekosa chochote kile cha kumsaidia hata leo kupata chakula, naomba Bwana ukatende muujiza. Wewe ni mtenda miujiza, haujawahi kushindwa, hauna historia ya kushindwa na hautashindwa na haitatokea ushindwe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba wabariki wanapoendelea na majukumu yao, wabariki Mungu. Wengine hawana furaha kabisa, hawana amani. Shetani ameiba furaha, shetani ameiba amani. Anaposikia maombi haya, Bwana wa majeshi, ninaomba amani ikarejee, amani ikarejee, amani ikarejee, amani ikarejee katika jina la Yesu. Maana ulisema kwa kila jambo ni kwa kusali na kuomba, na haja zenu zinajulikana na Mungu, na amani ipitayo fahamu za wanadamu itawahifadhi ninyi hai. Ninaomba ukawahifadhi watu hawa, amani yako inayopita akili za wanadamu, amani inayopita nani fedha, amani inayopita dunia, amani inayopita mambo yote ya kidunia, ikawafunike na kuwahifadhi hai. Baba, ninakushukuru, ninawakabidhi mikononi mwako, walinde na kuwatunza wanapoendelea na majukumu yao, warehemu. Lakini naamini Mungu, hata waliokuwa hawawezi sasa wataweza kuinuka tena, watainuka tena kwenye vitanda vyao waliokuwa wanaumwa kwa maombi haya. Mungu, ninakuamini uje kuniaibisha katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikiamini ya kwamba imekuwa vile vile na halitakwepa jambo lolote, yote yatatokea kwa utukufu wako katika jina la Yesu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. Kwa hiyo kuanzia kesho wewe fungua tu kuanzia saa 1:30 mpaka saa 1:30 hapo tutakuwa tunafanya kila siku maombi kwa ajili ya kukubariki, kwa ajili ya kukutia nguvu ili usonge mbele katika mambo yako yote. Wao wanategemea matunguli, wao wanategemea waganga wa kienyeji, wewe mtegemee Mungu. Ninaamini utafurahi utakavyoendelea kufuatilia kipindi hiki. Shalom, shalom.